شباب الخير عشاق المعالي، بناة المجد أشبال الرجال.
Khair al-akh Attas kwa mwongozo mzuri aliotupatia, na ni imani yangu tumeweza kufaidika kwa wingi. Jambo la mwisho kabla sijasahau ni kwamba ametaja masala ya mitandao na mambo yalivyoendelea kwa sasa. Ilikuwa niwaelezee mwanzo, lakini nimeghaflika. Nikaonelea ni muhimu niwatajie, kisha inshallah tutaendelea na programu yetu. Twajua kwamba tuishi katika zama za mitandao na vijana wetu mashallah, najua kwamba kila mmoja wetu kama hana simu au tab, basi lazima katika siku yake simu yako kama mzazi, yeye ana time yake pia yule kijana. Iwe wewe ukiwa wapika, iwe wewe kwenda msikitini, lakini yule mtoto ni kama mmeandikiana mkataba kwamba hii simu na mimi pia na time yangu nitakuitumia. Na pale anapoitumia simu ile iwafanya nini? Kama si games, yu katika YouTube yuangalia videos. Ndivyo sivyo? Sasa sisi ni muhimu kama wazazi kuangalia yale mambo ambayo wanayatazama pale ndani. Na walillahi alhamd, mashehe wako wingi ambao wametoa videos ambazo zinaonesha masala kama haya ya udhu, masala ya swala. Tarudi pale pale katika ile ahamia kwetu sisi, je, tuna hamu katika kujifunza na mambo ya dini au la? Sasa vijana wetu wanaposhika simu kuingia katika ma YouTube, wanaingia katika vibonzo, ma Spiderman na ma Superman, wenyewe wanaelewa. Lakini lini utamwona kijana amekaa akaangalia namna kutawadha, namna kuswali ndani ya YouTube? Manake kijana kama huyu ameshazoea mambo ya mitandao, huwezi kumkataza pale pale asitumie, la, mpatie alternative, mwambie sawa, wataka kutumia simu lakini tumia kwa jambo fulani. Na kwa ajili ya hiyo kuna YouTube channel ambayo inajulikana kama Ali and Sumeya, how to pray au how to make wudhu. How to pray au how to make wudhu, Ali and Sumeya. Hii Ali and Sumeya ni kama vibonzo ambao wanaonesha namna kutawadha, namna kuswali. Ni program nzuri na mimi nimeipitia, nimeiona kwamba yani alhamdulillah mambo yao yako sawa. Kwa hivyo tunaweza sisi kama wazazi, na kwenye hizi ma application nadhani kuna malipo kidogo unaweza kulipia, lakini tusione ugumu kulipia katika jambo la kheri kama hili. Manake siku hizi kuna jambo laitwa Netflix. Tunajua Netflix, eh? Tufahamu Netflix. Watu vijana siku hizi kila mmoja ana akaunti yake, unalipia kabisa nadhani kila mwezi, alafu unatizama movies. Na yasikitisha kwamba sasa hii katika Netflix hivi juzi juzi nadhani sote tumeona kwamba wametoa series inayozungumzia kuhusu Masihi Dajjal. Lakini Masihi Dajjal hapa anayezungumzwa haoneshi kwamba ni mtu ambaye atakuwa vile ilivyozungumzwa katika Qur'an au katika hadith. La, inaonesha kwamba ni mtu mzuri sana, anakuja anakusaidia, wataka nini? Wataka hii, haya fanya. Ana ile inaitwa khawariqul adat, yani zile power ambazo zimetajwa katika Qur'an na katika sunna za Mtume alayhi salam. Sasa hapa katika hii kipindi huyu Masihi Dajjal anaonesha watu yeye ni mzuri, anakusaidia. Ni kama sasa hawa wanatupigia vita vijana wetu kwamba pale atakapokuja basi mumfuate kwa sababu ni mtu mzuri. Lakini sisi wazazi hatuyajui haya. Kijana ana account Netflix, wanapost kwenye ma Instagram, kwenye ma Snapchat, anasikia raha kwamba yeye ana account ya Netflix, anaonyesha wenzake, sasa mimi, anaweka hashtag pale movies time ama nini, kitu kama hiyo. Sisi wazazi hatuna habari nazo. Kwa hivyo ni muhimu kuangalia yale mambo ambayo wanatumia katika mitandao, tuwe na wao na tuwe tukibalance, yani tusiwe very strict kwamba bana hii usifanye, usishike simu, la. Madamu ni jambo ambalo latokea, basi angalau tuangalie vipi tutaweza kuwapa alternative. Inshallah ni hii tu ambayo nilikuwa nimependelea kueleza, na kwa sasa inshallah tutataja majina kulingana na groups. Manake vijana walipokuja idadi yao walikuwa ni 50, tukawagawanya kwa group 5, kila group tukaipatia jina lake. Fajr ambayo ustadh ni Abubakar Salim. Abubakar Salim ni imam wa Masjid Aisha na pia ni mudir wa Darul Bayan. Naam, mashallah. Tayib, tuanze na Said Muhammad.
Piga picha hapa. Akifuatiwa na Umar Khalif. Umar Khalifa. Umar Khalifa. Akifuatiwa na Jawad Jamal. Akifuatiwa na Muhammad Isa. Muhammad Isa, Muhammad Hassan. Muhammad Isa. Kuna Muhammad Isa hii hapa. Hussein Salim. Hussein Salim. Akifuatiwa na Abdurazak Ahmad. Abdurazak Ahmad. Hudhaifa Iman. Akifuatiwa na Muhammad Hassan. Muhammad Hassan. Akifuatiwa na Junaid Said. Akifuatiwa na Ismail Athman. Tayeb, jazakallah khair. Naam. Tayeb, tuende katika kikundi cha pili cha Dhuhur, group ya Dhuhur. Mwalimu alikuwa ni Akmal Jamal. Aje mbele awapatie wanafunzi wake certificates. Tuanze na Saud Ahmad. Saud Ahmad. Suhaib Iman. Suhaib Iman. Akifuatiwa na Hassan Yahya Muhammad. Hassan, ngoja ngoja kidogo. Hamza Muhammad. Hamza Muhammad. Akifuatiwa na Sadiq Hassan. Sadiq Hassan. Akifuatiwa na Yasin Ali. Muhammad Anwar. Idi Abdullah. Idi Abdullah. Haitham Jezan. Na Muhammad Ishfaq. Muhammad Ishaq au Muhammad Ishfaq, Allahu a'lam. Naam, shamaliza pili. Ya asr. Group ya asr. Ha? Yeah. Sawa, utakuja. Tayib, tufikia katika group ya asr. Ustadh alikuwa ni Khassaf Athman. Jazakallah khair. Harith Mansur. Tuwe haraka kwa sababu ya time. Harith Mansur akifuatiwa na Ahmad Ali. Ahmad Ali. Akifuatiwa na Ishaq Ibrahim Abdullah. Hai. Saud Rashid. Saud Rashid Abdulrazaq Athman. Abdulrazaq Athman hayuko, hakuja, eh? Amekimbia mtihani sio? Amekimbia eh? Oh, haya khair. Abdul Hafidh Ahmad Rudaini akifuatiwa na Abubakar Ahmad Rudaini. Sawa. Omar Farid. Fazul Ayub akifuatiwa na Bilal Muhsin na Musa Aminga. Abdullah Muhammad Abdul Malik, Murad Abdul Malik na Farhan Abdi. Murad yule pale. Kuna group nyingine ya Maghrib. Maghribi eh? Farhan Abdi. Murad. Sawa. Tayib, hii group ya sasa ni group ya Maghrib. Mimi ndo nilikuwa msimamizi wao. Kwa hivyo nadhani nitamuita Mahmud Musa. Ha, Murad. Tampatie. Tariq Ahmad akifuatiwa na Suleiman Ali. Suleiman Ali akifuatiwa na Fahad Farid. Akifuatiwa na Ali Ahmad Rudaini. Ali Ahmad Rudaini. Taha Mansur akifuatiwa na Darshad Muhammad. Akifuatiwa na Muhammad Ahmed. Dhulkifli Sadiq. Abdul Hakim Amin. Wala mwisho.
Ya rai umpatie yule mzee Ahmed Rudaini kama mzazi
Ahmad Rudaini. Sawa. Tamam, sawa. طيب، جزاك الله خير، احسنت. طيب، group ya mwisho ya Isha mwalimu alikuwa ni Muhammad Ali. Tuanze na Jamal Adan. Jamal Adan na Rajan Adan. Rajan Adan ama ni Rayyan? Amekuja? Ni ndugu yako ama ni hapa? Amur Abdullah. Amur Abdullah akifuatiwa na Muhiddin Muhammad. Amur. Zakaria Ali. Wewe Muhiddin chukua hiyo. Akifuatiwa na Faisal Muhammad.
na wazazi, kwa sababu mzazi mzee zaidi hapa, mzee
Tamam. Tayeb. Patie zawadi.
Sawa. Tamam. Jazakallah khair. Tayib. Alhamdulillah, kuna yote ambaye hakupata certificate? Yote ambaye amekosa certificate? Yuko mmoja? Ni wangapi? Ni mmoja. Huyu mmoja jana hakuja, amekuja leo. Kwa hivyo hakuandikishwa, lakini inshallah atapata inshallah. Mmoja achukue jina lake na namba mzazi inshallah, tutampelekea inshallah, hata kama hakufanya lakini utapata inshallah. Tayib. Kama tunavyofahamu wanafunzi walifanyiwa mtihani na mashallah, yani katika wote wingi wao wamefaulu, lakini kuna wawili ambao walikuwa ni top, na baada ya kupatikana hao wawili na vile zawadi ilikuwa ni moja, ikabidi tuwafanyie tena mtihani wale wawili, na alofaulu ni mmoja wao. Lakini sasa yule wa pili alipoona kwamba ameshindwa akaanza kulia, yani maskini. Tukaona kwamba mashallah anaonyesha alikuwa na hamu. Kwa hivyo tukamtengenezea naye zawadi yake ili naye pia apate kufurahi inshallah. Lakini wa kwanza kabisa ni Abubakar Ahmad. Mashallah. Hii ni zawadi mashallah nzuri, ni spika ya Quran na nimepewa kutoka Mombasa. Nimeambiwa yule wa kwanza utampatia zawadi. Kwa hivyo hii ni riski yako inshallah. Chukua zawadi yako. La, ngoja, ningependa Ali njoo mkabidhi.
Babake angalikuja akamnani akampa picha pamoja.
Haya ni babake. Nasikia babake pia yuko hapa. Naam, tafadhali. Mwache pia aje. Eka na certificate pamoja. Ndio huyo aitwa Ahmad, sio? Tamam. Ahmad Rudain, tamam. Ha? Mfuko wake. Mpatie mfuko wake. Yule ustadhi wa Najaba yuko nani? Alokuja. Na wa pili ningependa Alakh Osman aje amkabidhi wa pili inshallah zawadi yake, ambaye ni Zakaria Ali. Zakaria Ali inshallah mara nyingine utolia inshallah. Tumkabidhi zawadi yake inshallah. Ika pamoja na certificate eh? Ika pamoja na certificate, piga picha hapo. Jazakallah khair. Inshallah tutamkaribisha, naona mzee wetu yuko hapa leo Ahmad Rudaini. Na yeye nimearifisha kwamba yeye ndo mzee wetu ambaye amehudhuria leo. Kwa hivyo inshallah nitamkaribisha kidogo kwa niaba ya wazazi aweze kidogo kutupatia moja mbili, yani mwongozo katika jambo kama hili. Inshallah. Tafadhali Sheikh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli walau kariha alkafirun. Ni furaha kubwa kuona kwa karni hii ya sasa, kwa wakati huu tulionao, wakati wa fitna, tuna watoto mabarobaro wamejitolea ambao kwamba kujaribu kuwaongoza wenzao, watoto wenzao, na kuwatoa katika fikra mbaya, kuwatia katika fikra mzuri, fikra za dini, fikra ambazo kwamba ndio inatakiwa sisi Maislamu ambao kwamba tuwe nazo. Wengi katika sisi mara nyingi huwa tukufikiria labda hii fikra zetu za kidini za kisasa ni fikra za kizamani, Lakini kula wakati ukienda science na wanavyuoni wa kula aina huona yale mambo ambayo kwamba yameletwa na dini ya Kiislamu ndiyo mambo ya kisawa, kama namna Qur'ani ilituambia kuwa wataijua hii Qur'ani zaidi na mambo yale ndani kula wakati ukipita. Hii ni furaha kubwa kuona wameanzisha workshop kama hizi za kutufundisha na kufundisha watoto wenzetu na watoto wetu mambo ya kidini, na wakaanzia katika neno kubwa sana ambao kwamba ni sala, ambao kwamba sala kama namna tuambiwavyo, as-salatu imaduddin, as-salatu miftahun kulli khair. Sala ndio nguzo ya dini, bila ya dini, bila ya sala hakuna dini. Man taraka sala faqad taraka din. Wengine bali wasema ikhtilafu baina ya sisi Maislamu na wasiokuwa Maislamu ni kusali. Ukiwa hukusali basi huwa kafiri wa kweli. Hii ni kitu kikubwa sana kuona leo tuna watoto mabarobaro wamejitolea kutufundishia watoto wetu namna ya kuswali, namna ya kujua ile chanzo cha dini ya Kiislamu chanza hapo. Kwa hii tunawapa shukrani kubwa kwa niaba ya wazee walioko hapa, mababa na mamama, waendelee, Mwenyezi Mungu awazidi kuwatilia taufiki, wawe kila mara wakitufanyia mipango ya kutufundisha sisi na kutukumbusha sisi mambo ya dini yetu. Wassalamu alaikum.
Hapa itakuwa tutampisha Lakh Khasaf ambaye yeye ndo chairman wa group kama hii ya Malindi Youth Projects atufungie na kalimatu shukur. Na mwisho kabisa, vijana wanafunzi, inshallah tukimaliza msiondoke, tungependa tupige picha pamoja sote inshallah, kwa pamoja inshallah. Naam.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabla sijatoa shukrani, napenda niwajulishe ya kwamba katika exam tuliyofanya hakuna mwanafunzi aliyepata chini ya average. Average ilikuwa 50. Sasa hakuna aliyepata chini ya 50. Hii inatupa moyo zaidi ya kuwa hawa watoto wameyafahamu mengi yale waliofundishwa, na walillahi alhamd hatukupata kupata mwanafunzi ambaye atakuwa ameporomoka zaidi, na hii inaonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala jambo hili amelitilia taufik kadri alivyolitilia taufik, na inshallah Mwenyezi Mungu atuafikie na kwengine. Pili, ningependa kuhusia wazazi kama walivyokusanyika hapa. Sisi grupu yetu tumeifungua wazi, ikiwa kuna vijana kule nyumbani ambao wanapenda kujiunga na sisi katika programu zetu, kuvolunteer kama vile wale wengine walioko pale nyuma yetu ambao wamejitolea wakati wao kuja kuungana na sisi na kusaidiana na sisi katika kazi hii, kwa sababu kazi hii haitaki mtu mmoja, haitaki watu wawili. Hapa kuna ushirikiano wa wazazi, kuna ushirikiano wa walimu, kuna ushirikiano wa vijana, kuna na ushirikiano wa wale wengine waliotusaidia katika kukamilisha warsha kama hii. Kwa hivyo napenda kutoa shukrani kwanza kabisa kwa Taufik Muslim Youth na Taufik Hospital kwa ujumla kwa kutupatia sehemu kama hii ya kufanya warsha kama hii, na vile vile kwa msaada wao mwingine waliotupatia. Mwenyezi Mungu awajazi kila kheri na awajalie katika mizani yao siku ya Kiyama. Pili, napenda kushukuru MEDA inayoongozwa na Al-Akh Atas kwa kujitolea katika kutusaidia kwa nafasi za kukaa leo hapa, na yeye mwenyewe kujitolea wakati wake kuungana na sisi katika kukamilisha warsha hii. Vile vile napenda kutoa shukrani kwa wazazi kufanya ushirikiano ilipotoka tangazo na kuelezwa kwamba kuna warsha kama hii, kuchukua muda wao kupiga simu, kujiunga na kuwaunga vijana wao katika kushiriki warsha kama hii. Vile vile shukrani kubwa ni kwa watoto, kwa sababu walillahi alhamd, na wala si kuwasifu, katika warsha nzima tumepata nidhamu ya hali ya juu, hasatan katika yale walioyajia. Hatukupata mwanafunzi kwamba hakuwa na morali katika kulifanya lile jambo. Walillahi alhamd, tumepata wanafunzi ambao walikuwa tayari kusikiza yale wanaofundishwa na kuwa tayari kuongozwa, na wale wanafunzi waliokuwa wanayajua wameyaeleza, Na tumewapa fursa kujieleza yale waliokuwa wayafahamu, na vile vile hawa watoto wakawa ni wenye kuuliza maswali yaliyokuwa makubwa zaidi ambao hatukutarajia sisi, na walillahi alhamd tukaweza kuwajibu kulingamana na walivyouliza. Kwa hivyo hii ni ishara tosha ya kwamba wazazi mlioko hapa, kazi mnayoifanya ni kubwa, na Mwenyezi Mungu awafikie zaidi, muwe mutaweza kuzidisha juhudi yenu katika kuwalea hawa watoto vyema. Na hii iwe ni funzo pale unapoenda nyumbani na mtoto wako kwa yule jirani ambaye anakufahamu, itakuwa ni changamoto amempatia kwa mwanawe yule aliyokuwa jirani ambaye hakujiandikisha, pindi atakapoona cheti alichopatiwa huyu mtoto na wewe kwamba umehudhuria, utampa ile habari ulioipata hapa. Na inshallah wale wote walioshiriki katika kulifanikisha jambo kama hili, vile vile sitopenda kumsahau mzee wetu ambaye ni patron wetu Al-Akh Sheikh Ahmad Abud Hadi, ambaye kidogo ameondoka kwa matibabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe shifa na amjalie ni katika mizani hasanati yake, kwa sababu hamu yake ilikuwa ni kubwa ahudhurie, na Mwenyezi Mungu akumpa taufiki kuhudhuria, lakini walillahi alhamd timu yake ikiongozwa na Al-Akh Ali Shaban na wengineo wameweza kushiriki na sisi katika kulikamilisha hili jambo. Mwenyezi Mungu awajalie na awabariki wale wote walioshiriki katika kufanikisha warsha kama hii, na Mwenyezi Mungu ajalie ni khairi yao na mizani hasanati yao ijaye siku ya Kiyama. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kuwa tumefikia mwisho wa programu yetu ya leo. Ni kuwashukuru tena kwa mara nyingine. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajazi kila la kheri kuhudhuria kwenu, na ajalie kila hatua mliochukua kuhudhuria hapa na kurudi kwenu nyumbani fi mizani hasanatikum yauma la yanfa'u mal wala banun. Na zaidi ni tu kuzidi kuwakumbusha hawa watoto kuja hapa siku mbili haina maana kwamba sasa wao tayari washakuwa maimamu, la. Yataka sasa bidii kwa wazazi. Sisi ni kama tumetia ile kama kuwasha tu ule moto. Kwa hivyo nyinyi wazazi ndio muwe na hamu zaidi katika kuwakuza, na inshallah warsha kama hii tuna nia kuifanya angalau mara moja kwa mwaka, ili watoto pia kile wanapohudhuria waweze pia kujua mengi zaidi. Na pia tumesahau kutaja kwamba tumewazawadia vijana wote vitabu, ambao hivyo vitabu vina mwelekezo mzuri sana katika masala ya wudhu na swala. Kwa hivyo ni wavichunze, na mzazi unakaa na mtoto unajaribu kwa siku unamsomea, unamfundisha, na wewe pia na imani kwamba pia utaweza kufaidika kwenye kitabu kama hiki. Mwisho kabisa tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amal kama hii, an yaj'alahu fi mizani hasanatina yawma la yanfa'u mal wala banun. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شباب الخير عشاق المعالي، بناة المجد أشبال الرجال، لهم بقلوبنا حب تسامى، وتقدير يزيد مع الليالي، وتقدير يزيد مع الليالي.
شباب الخير عشاق المعالي، بناة المجد أشبال